إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Islam, Sheikhul Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah asema katika Majmuu al-Fatawa, akielezea hali ya Waislamu na hali ya waumini wa uhakika na waumini wa kisawasawa kwa tofauti ya sehemu zao na rangi zao na makabila yao na lugha yao, asema rahimahullah akiwaelezea: walmuslimuna fi mashariqil ard wa magharibiha qulubuhum wahida. Asema Waislamu katika mashariki ya ardhi na katika magharibi ya ardhi nyoyo zao ni kitu kimoja. Qulubuhum wahidatun muwaliyatun lillahi wa lirasulihi wa liibadihi almu'minin, nyoyo zao zenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waja wake waumini. Muadiyatun lia'da'illah, na nyoyo zao ni zenye kuwachukia maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na maadui wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa a'dai ibadihi almu'minin, na maadui wa waja wake waumini. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ndio hali ya Waislamu na hii ndio hali ya waumini, kwa tofauti ya rangi zao na lugha zao na makabila yao, ila nyoyo zao ni kitu kimoja, wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika pia vile vile kumpenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda waumini wenzao. Kadhalika pia vile vile wanawachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala maadui wake na maadui wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na maadui wa vipenzi vyake na waja wake wema Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, kuwa waumini wao kwa wao ni vipenzi, wapendana, wanusuriana na kule kuoneana huruma. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala asema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, al-aya, kuwa hauwezi kumpata yeyote ambaye kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, awapenda wale ambao kwamba wanaenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio hali ya Waislamu, nyoyo zao ni kitu kimoja, wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kuwapenda waja wake wema. Ina maana lolote ambalo kwamba litawafikia waja wake wema, lolote ambalo kwamba litawahuzunisha na kule kuwasikitisha, kadhalika pia vile vile Waislamu wanasikitishwa na msiba wa ndugu zao Waislamu. Jambo lolote ambalo kwamba ni la shari ambalo kwamba litawashukia Waislamu, kadhalika Waislamu na ndugu zao Waislamu, jambo kama lile la wahuzunisha kama lilivyohuzunisha ndugu zao Waislamu. Aendelea kusema rahimahullah, wa qulubuhum as-sadiqa, na nyoyo zao ni nyoyo za kweli, ni wa kweli Waislamu katika nyoyo zao.
Wa adiyatuhum as-saliha, na dua zao ni dua za kweli katika kule kuombeana wao kwa wao, kuombeana kheri na kuombeana falah na kuombeana kufaulu. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba wanalifanya katika nyoyo zao. Asema wa adiyatuhum as-saliha hiya al-askar alladhi la yughlab wal jundu la yukhdhal. Asema kuwa waumini nyoyo zao ni za kweli na dua zao njema ambazo kwamba ni jeshi ambalo kwamba haliwezi kushindwa, lazima litanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio hali ya waumini. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea hali ya waumini na Waislamu wao kwa wao katika hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma asema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'irul jasad bisahri wal humma, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea hali ya waumini wao kwa wao asema mathalul mu'minin, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kule kupendana kwao, watarahumihim, na kule kuhurumiana, wataatufihim, kamathali aljasad alwahid, ni kama vile mwili, idha ishtaka minhu udhun, kinapouma kiungo kimoja cha mwili, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, utapata mwili mzima wa uma. Ndio hali ya waumini. Anaposibiwa mmoja katika waumini na wanaposibiwa watu katika waumini na kikundi cha waumini, utapata waumini wengine na waumini wenzao. Jambo kama lile pia ni msiba kwa wao, wahuzunika kwa misiba ndugu zao Waislamu, na wanahuzunika kwa yale ambayo kwamba yatapata Waislamu katika shari. Ndugu zangu Waislamu, hali halisi ya mujtama, na ni jambo kila mmoja katika Waislamu aliona na alitambua kuwa leo hii wengi katika Waislamu na sehemu kubwa ya Waislamu vile wanavyoishi, waishi katika udhalilifu na katika unyonge na katika kule kukandamizwa na makafiri katika kila sehemu ya ardhi. Hili ni jambo ambalo kwamba kila mmoja katika Waislamu waliona, na jambo kama hili bila shaka la muhuzunisha, na hakuna anayelifurahikia na kumuhuzunisha katika Waislamu ambao kwamba wana imani katika vifua vyao, Waislamu ambao kwamba ni wakweli, Waislamu wenye imani katika vifua vyao. Jambo kama hili bila shaka la wahuzunisha na haliwafurahishi jambo kama hili. Kwa hivyo hii ndio hali halisi tuliyoko nayo sisi Waislamu. Twadhalilishwa na kule kukandamizwa na kule kuonewa na kule kunyanyaswa katika kila sehemu ya ardhi. Na bila shaka kila mmoja katika Waislamu atamani na amuomba Allah na kutamani Allah subhanahu wa ta'ala igeuze hii hali, aigeuze hali kama hii, na Allah subhanahu wa ta'ala wape Waislamu izza, Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru Waislamu na wape Waislamu utukufu, Waislamu washinde makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake asema, waman nasru illa min indillah, wala haukuwa msaada wala haikuwa nusra na ushindi isipokuwa ushindi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia Waislamu na kuwaambia waumini kuwa ushindi walioushinda katika vita mbalimbali ikiwemo vita vya Badr, vita vya kwanza ambavyo kwamba walipigana Waislamu na makufar na makafiri na washirikina, basi ule ushindi waliupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliwafikisha katika kule kuwashinda maadui zake na kuwashinda makafiri. Al-Imam Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah akielezea aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman nasru illa min indillah, asema rahimahullah, walaysa an-nasru bil malaika wa ghayrihim illa kainan min indillahi wahdahu, haukuwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawasaidia waumini, ama haukuwa msaada kwa waumini kule kusaidiwa na malaika na kusaidiwa na jeshi ambalo kwamba makufar na makafiri hawakuliona, isipokuwa msaada huu ulitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa kainan min indillahi wahdahu li'annahu huwa al-khaliqu likulli shay'in wa huwa al-qadiru ala kulli shay'in. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumba wa kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza wa kila kitu.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwanusuru Waislamu, akawateremshia malaika, akawateremshia jeshi ambalo kwamba makafiri hawakuliona. Jambo hili lilitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kusema Ibn Kathir rahimahullah akielezea aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man nasru illa min indillah. Asema rahimahullah, wa innal wasaila mahma azumat wal asbaba mahma kathurat la tuaddi ila an-natijati al-matluba wal ghayati al-marjuwa illa idha ayyadatha iradatu Allahi wa qudratuhu wa riayatuhu. Asema Ibn Kathir rahimahullah katika hii aya, Allah tueleza na kule kutufahamisha Waislamu wawe na silaha ambazo kwamba watakazokuwa nazo na sababu za kisasa au na silaha za kisasa ambazo kwamba Waislamu watakaokuwa nazo, basi silaha kama zile haziwezi kuwasaidia na sababu kama zile haziwezi kuwasaidia illa idha ayadatha, isipokuwa silaha kama zile na sababu kama zile zinapotiwa nguvu iradatullah, na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kudratuhu, na nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa riayatuhu, kadhalika pia vile vile na ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tambueni kuwa hali ambayo kwamba tupo nayo hii leo, hali ya kule kunyanyaswa na unyonge katika kila sehemu ya ardhi, katika kila mahali Waislamu wanafonyanyaswa, jambo kama hili na unyanyasaji kama huu na dhulma kama hii na unyonge kama huu, jambo kama hili haliwezi kuondoka isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu zake na matakwa yake na ulinzi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nusra yake. Wa man nasru illa min indillah, na haukuwa ushindi na wala haikuwa nusra isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ushindi watoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni jambo kila mmoja katika Waislamu wafaa atambue kuwa silaha zetu na nguvu zetu na sababu ambazo kwamba tuko nazo, sababu kama hizo na silaha kama hizo haziwezi kutusaidia mpaka pale anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa msaada wake na nguvu zake na nusra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kama hili ndio jambo ambalo kwamba litawafanya Waislamu wafaulu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislam, kama tulivyoelezea katika khutba yetu ya kwanza, tumeelezea hali waliokuwa nayo Waislamu hii leo. Ni hali ambayo kwamba yamsikitisha kila mmoja, na ni hali ambayo kwamba yamtia unyonge kila mmoja katika Waislamu, na kila mmoja katika Waislamu na mwenye imani ya kisawasawa atamani leti kama hali hii itabadilika, Waislamu wapate izza na makafiri washushwe na kule kudondoshwa chini. Hili jambo kila mmoja katika Waislamu walitamani. Lakini ndugu zangu Waislamu, lazima tutambue kuwa an-nusra, kule kunusuriwa, watamkin, na kule kumakinishwa katika ardhi, jambo kama hili tumeelezea kuwa latoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman nasru illa min indillah, haikuwa nusra na msaada na ushindi isipokuwa ushindi kama ule utoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna sababu ambazo kwamba Waislamu wanaposhikamana nazo na kuna mambo ambayo kwamba Waislamu wakiwa nayo inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwanusuru, na inakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuibadilisha hali hii, hali ya unyonge tuliokuwa nayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuweka katika izza na kutuletea izza. Kuna sababu ambazo kwamba lazima tushikamane nazo, na kuna sababu na kuna mambo ambayo kwamba lazima tuyafanye, ndio inakuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nusra inapatikana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu hii ya pili tutataja baadhi ya sababu ambazo kwamba Waislamu wanapokuwa nazo na kushikamana nazo inakuwa ni sababu ya kupata nusra na msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wataja katika mambo ambayo kwamba yanapelekea nusra na kule kupelekea msaada wa Allah na Waislamu kupewa izza na Waislamu kumakinishwa na kutawalishwa katika ulimwengu huu. Jambo la kwanza wanachuoni wasema ni iqamatu tauhid, ni Waislamu kuisimamisha tauhid Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wasimshirikishe na chochote, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kumshirikisha na chochote. Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya Waislamu kupata nusra na kupata ushindi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea jambo hili asema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii asema kuwa Allah amewaahidi wale ambao kwamba watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya matendo mema, watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawatawalisha katika ardhi na atawapa uongozi katika ardhi, atawamakinishia dini yao. Kadhalika pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawasaidia na kule kuwapa nusra na kule kuwapa msaada. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi na wasinishirikishe na chochote. Ndio maana ahli ilm wakasema kuwa katika mambo ambayo kwamba yanaleta msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na nusra ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tusimshirikishe na chochote, kama alivyosema katika aya kama hii kuwa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifanna lahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yanaleta nusra na msaada wa Allah na kuwajalia Waislamu izza na utukufu na kuwashinda makafiri ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala pasipo na kumshirikisha Allah na chochote. Kadhalika pia ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo kwamba litawamakinisha Waislamu na kuwapa Waislamu ushindi na kuwajalia nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni taatullahi wa rasulihi, ni Waislamu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kumpokesha Allah, na kadhalika pia vile vile Waislamu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema na akiwaelezea waumini wenye kumcha yeye na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa inna jundana lahumul ghalibun, hakika jeshi letu ndio shindi, ndio lenye kushinda na ndio lenye kufaulu. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala asema, la inna hizballah humul muflihun. Tanabaini na kujua na kutambua kuwa jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala na kundi lake ndio wenye kufaulu, wale ambao kwamba watampokesha Allah na kumwabudu Allah peke yake na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, ulaika humul muflihun, hawa ndio ambao kwamba watafaulu, hawa ndio ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra na msaada. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, an-nusra watamkin, kule kumakinishwa katika ardhi na kunusuriwa na Allah na Waislamu kupewa izza, jambo kama hili lina sababu, na sababu ndio hizi ambazo kwamba tumezitaja: Waislamu kumwabudu Allah na wasimshirikishe na chochote, na Waislamu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Basi jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba litawaletea Waislamu izza na kuwapa Waislamu ushindi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru Waislamu na kuwatoa Waislamu katika unyonge. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kuwa hali halisi ya Waislamu, Waislamu wanaishi katika unyonge, Waislamu wananyanyaswa na Waislamu kuteswa katika kila sehemu ya ardhi. Waislamu hawana uwezo wala hawana nguvu, lakini kuna mambo ambayo kwamba Waislamu wakishikamana nayo na wakiyafuata inakuwa ni sababu ya kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama haya tulioelezea. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, kila mmoja atambua kile ambacho kwamba chaendelea katika ulimwengu hii leo, hasa katika ndugu zetu katika sehemu ya Palestine. Kila mmoja ajua ule uadui ambao kwamba wafanyiwa na ile dhulma ambayo kwamba wafanyiwa na al-Yahud laanatullahi alayhim, Mayahudi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Ndugu zangu Waislamu, hatuna uwezo wa kuwasaidia ndugu zetu, ima uwezo wa silaha ama uwezo wa kivita, lakini tuna jambo moja ambalo kwamba tunaposhikamana nalo, kadhalika pia vile vile na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi biidhnillah tabarak wa ta'ala jambo hili linakuwa ni sababu ya ndugu zetu Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru. Wa huwa dua, Ni sisi Waislamu tujitahidi kuombea ndugu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala wape nusra, Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru, Allah subhanahu wa ta'ala wape izza kutokamana na kufar. Asema Sheikhul Islam rahimahullah, wal qital yakunu bid-du'a kama yakunu bil yadi, na vita vinakuwa mpaka kwa dua kama vile vita vinavyopigana na mkono. Madamu hatuwezi kupigana kwa mikono yetu na silaha zetu kuwasaidia ndugu zetu ambao kwamba wanakandamizwa katika ulimwengu huu, lakini tuna silaha ya dua. Ad-dua silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini ambayo kwamba inapoombwa dua kama hii, basi biidhnillahi tabarak wa taala taitikia dua kama hii na kuwanusuru ndugu zetu na kuwanusuru Waislamu katika kila sehemu, katika kila upande wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, tunalo jambo ambalo kwamba tuweza kulifanya na ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru ndugu zetu ambao kwamba wanakandamizwa katika ardhi kama hii. Wa huwa dua, ni kuombea dua. Kama vile vita vinavyokuwa kwa silaha, kadhalika vile vile vita vinakuwa kwa dua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni dua kuombea ndugu zetu katika kila sehemu ya ardhi, katika kila mahali ambao kwamba wananyanyaswa na kufar, wananyanyaswa na Mayahudi, wananyanyaswa na Manaswara. Tukithirisheni dua, kuombea dua, tusighafilike katika kule kuombea Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru. Allahumma najji almustad'afina min almuslimin. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wasaidie ndugu zetu ambao kwamba wanakandamizwa na waokoe ndugu zetu ambao kwamba wanakandamizwa na makufar. Allah subhanahu wa ta'ala wapatie Islamu izza. Allah subhanahu wa ta'ala wape Waislamu izza na wape utukufu na wape nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala washinde makafiri, washinde maadui wako na maadui vipenzi vyako na maadui waumini. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.